Karibuni katika channel yetu ya FYIP Marketing. Naitwa Dux Tahï Pro. Katika siku ya leo nitakwenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kuzuia matangazo sisi kupita kwenye kuzuia matangazo kwenye simu yako. Hii ni hakika tumefanya utafiti na tumeweza kupata hii ni ya siku na asilimia fulani inaweza kufanya kazi ikakusaidia kuzuia matangazo au ads ambazo zinakusumbua mara nyingi ambazo zina kwenye simu yako, mfano kwenye application wapi unatumia application mara ads zinaanza kukusumbua, mara unaambiwa subiri dakika sekunde 30 zipite. Sasa leo nakwenda kukuonyesha jinsi ya kuitoa. Naomba usisahau kusubscribe, kunisupport, kulike, comment na kushare kwa watu wengine. Cha kwanza unatakiwa uingie kwenye settings ya simu yako. Ya kwangu hii ni Infinix. Sasa utakachotakiwa kutafuta hapa ni utafute Google. Kama ya kwako haijaandikwa Google, basi utaandika, kama imeandikwa Google Service basi itakuwa hiyo. Ila kwangu mimi imeandikwa Google hapa. Yangu imeandikwa Google na nitakwenda kufuata hiyo ambayo imeandikwa Google. Ya, nasubiri hapo iweze kuload kidogo. Ya, hapa tayari imeshaingia hapo. Nasubiri tu ijiweke sawa ili tuendelee. Usisahau kusubscribe, kunisupport zaidi. Ina mimi na moyo wa kuzidi kutengeneza video ambazo zitawasaidia mara kwa mara. Mnavyokuwa mna support kazi zetu, hivyo ambavyo tunazidi kupata bidii akuzidi kutengeneza kazi zingine zenye ubora na ambazo zitawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa kama unavyoona hapo kuna Google account yangu ya Google. Sasa hapo utakachotakiwa ni kuscroll down, unashuka chini mpaka uone sehemu iliyoandikwa ads. Ndio sehemu ambayo uitafute kwenye ukishaingia kwenye hiyo sehemu ya Google au Google Service, kama vyote itakavyokuwa imeandikwa kwenye simu yako, utafuata hapa ya utakliki hapo, kisha kliki hapa. Kama unavyoona hapa kuna option mbili, kuna hii ya kwanza hii na hii ya pili. Sasa wewe unatakiwa uchukue hii ya pili ambayo imeandikwa delete advertising ID. Sasa huyu tunachukua hiyo ya pili, hiyo ya pili ndio tunaenda nayo. Ya kisha utatakiwa kubonyeza sehemu ya delete ya ambayo iko huku chini, unafuta, una delete. Ukisha delete kama hivyo ya kisha delete, kisha utarudi tena nyuma, unarudi kabisa, unatoka kwenye Google. Kisha unatakiwa kusearch DNS au unaweza kusearch private DNS kama uioni kama iko mbali kwa simu yako, kwa sababu mimi natumia Infinix, nimeweka hapa sehemu ya network and internet. So mimi naingia hapo, ila kama uioni unaweza kusearch DNS au private DNS. Ndio unakwenda kusearch. Baada ya kufanya hii ule mchakato, usiwahi kwanza kuacha kutizama video hii ukaenda kufanya mchakato. Kuna mambo mengine lazima kwanza utizame, uwe na uhakika nayo, kwa sababu ukienda kufanya isiweze kukataa. So kama unavyoona hapa, kuna sehemu ya private DNS iko hapa. Sasa nakwenda click hapo kwenye private DNS, na kama unavyoona sasa hivi ipo off. So unatakiwa kuweka hii ya tatu, kwa sababu kuna option mbili, kuna ya kwanza, ya pili na tatu. Unatakiwa hii ya tatu, alafu sasa utaweka hii address ya dns.adguard.com kama unavyoona hapa kwenye simu yangu imeandikwa hivyo. Ngoja nianzie kabisa kwa kuandika ili tuweze kuelewana. Usisahau kusubscribe tu ili kuzidi kunisupport na kufanya mambo yote, nafanya mambo yote kwa ajili ya kuwasaidia. Andika dns.adguard.com ya kisha utabonyeza done. Kisha bonyeza done, kisha utabonyeza hapa sehemu ya save. Na kisha save hapa, kama ulikuwa umewasha data hapa tayari kwenye sehemu ya private DNS utaona imeandika ile address ambayo umeiweka hapo, na utakuwa umemaliza tatizo la kuzuia matangazo kwenye simu yako sio na run zile pop ads sio tena zinakusumbua. Naitwa Dux Tahï Pro, usisahau kusubscribe, kulike, kushare kwa watu wengine.
Na pia kuacha comment tuweze kupata more, tujue nini kimewasaidia kwa namna moja ama nyingine, au unahitaji tuzidi kutengeneza video za aina gani. Kwa ajili yenu tunafanya yote haya. Naitwa Dux Tahï Pro. Tukutane katika wakati mwingine. Ciao.